Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kuwa nimerudi kutoka katika muhadhara wetu uliokuwa tumeuweka maalumu kwa ajili ya kuzijibu shubuhat na talbisat, maneno ya utata, maneno ya urongo, maneno ya dhulma aliyotoa Salim Barahiani dhidi ya mashekhe zetu, mashekhe wa ahli sunnah wal jamaa, maulama wa as-salaf, akawanasibishia kwamba wao ndio waanzilishi wa pote aliloliita Salafia Jadida na pote la Aljamia. Tulipokuwa tumemaliza muhadhara huu, nikapata audio ya Salim Abdurrahim Barahiani akidai kwamba hajausikiliza muhadhara, isipokuwa amewasikia baadhi ya vijana ambao wamegusia, wamemuelezea jambo hili. Kwanza namuomba ndugu huyu na mzee huyu amuogope Mola wake na asizungumze kitu ila kwa ilmu. Huwezi kusikiliza maneno ya juu juu kasikia sikia na hali ya kuwa maneno yamerekodiwa yapo. Badala yake, badala ya kusikiliza wale waliohusika wanaosema, wanasikiliza uvumi na maneno ya kusikia sikia. Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami', inamtosha mtu kuwa ni mrongo kwa kusimulia na kuelezea kila analolisikia. Maadamu sisi tuko hai na maneno yetu tumeyazungumza na tumerekodiwa, kwanza uangalie maneno, usikilize maneno hayo kisha uzungumze. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anasema katika aliyosikia kwamba nimegusia jambo moja, nayo ni kuhusiana na Salafia Jadida au kundi la Hizbu ya Salaf, na mimi nikasema kuwa nyinyi hamkuelewa. Sasa wanasema wewe Barahiani, jambo la ajabu, jambo la ajabu kabisa ambalo unalisema wewe Barahiani, kwamba alichokifanya kikubwa ni kumvua Sheikh Rabii na huyo Sheikh Amani Aljami katika Hizbu Salafi. Sasa wadai tena kwamba huyo msikilizaji anayekusimulia anasema hukubainisha mpaka dakika hii hao Hizbu Salafi ni kina nani. Mimi nakwambia kitu kimoja, wewe ndiye uliyedai kwamba mashekhe, unadai kwamba mashekhe wa sunna walitambua kuwepo kwa kundi hili na waliligutukia na wakawa wanawaradi mashekhe hawa, na ukasema kwamba mashekhe hao ndio waliosema kuhusiana kwamba kuna jamia, kuna Salafia Jadida, kuna Hizbu Salafi. Sasa na waanzilishi wa hiyo Hizbu Salafi unasema ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi al-Madkhali. Sisi tukukadhibisha katika hili kwamba si kweli, na wewe ni mrongo, umewazulia wanawachuoni juu ya kauli hizi. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaposema Sheikh bin Uthaymeen ndiye aliyesema kuna Hizbu Salafi, na Hizbu Salafi imeanzishwa na Muhammad al-Aman al-Jami na Rabi al-Madkhali kwa madai yako na jinsi maneno yako yanaposomeka. Wewe ulipodai kwamba hizbu hii Salaf iko, ukaegemeza maneno kwa wanawachuoni na kuwa waanzilishi ndio hao. Sasa wanawachuoni hao hao wanakukadhibisha juu ya kukwambia kwamba Muhammad Aman al-Jami pamoja na Rabi al-Madkhali hawa ni watu safi, wako katika manhaji sahihi ya ahli sunnati wal jamaa. Sasa hiyo Hizbu Salafi hiyo tafuta mahali kwa kuipeleka. Ikiwa wanawachuoni hawa wanazungumza maneno haya, wewe tafuta maneno ya Hizbu Salafi mahali kwa kuwapelekea. Sasa sio mimi tena nikwambia wa Hizbu Salafi ni kina nani. Wewe kadhab ambaye umezua urongo kuwazulia hao mashekhe na hao maulama kwamba walimkusudia Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wamemkusudia Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali na wenzao, kwamba wameanzisha hili kundi, kwamba wanawachuoni walilikutukia na wakaliradi. Haya yote mimi nimeyazungumza na kataja kauli za wanawachuoni watano wakikukadhibisha wewe kwa urongo uliouleta. Sasa usiseme kwamba mpaka sasa hivi hatujaeleza hiyo Hizbu Salafi ikaanzisha ni kina nani. Wewe ndio utuambie ni kina nani.
Kwa hiyo hili tanabahi nalo, usitake kuwapotosha watu kwa kuleta maneno ya urongo na kuendelea kuwazulia wanawachuoni. Hii ni nukta muhimu watakiwa uifahamu.